Hapa ni katika eneo la bandari ya Malindi. Nyuma yangu ni meli ya MV Mapinduzi 2 ambapo serikali hivi karibuni ilifikia maamuzi ya kuifanyia ukarabati meli hii kuendelea na safari zake. Meli ya MV Mapinduzi 2 ambayo inatarajiwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 8. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amefika hapa katika bandari kukagua namna ya utaratibu wa meli huu na utengenezaji wa meli hii unavyoendelea, huku akiahidi kuwa serikali inategemea kuanzisha safari zake za meli ya MV Mapinduzi 2 ifikapo Machi.
Kwanza, meli ipo kwenye ukuta kwenye bus number 3 kwa ajili ya kupakia mafuta. Meli hii ilikuwa kwenye matengenezo kwa kipindi cha muda mrefu, na kama wananchi wanavyojua, tulivyowaeleza kabla kwamba serikali iliamua kuifanyia matengenezo meli hii ili kuirudisha katika hali yake na kuweza kutoa huduma za usafiri katika mwambao wetu huu, lakini hasa katika baina ya visiwa vya Unguja na Pemba. Na kwa nini serikali ilifikia uamuzi huu? Sababu hii meli ilipata hitilafu za kiinjini na ilikaa nangani kwa muda mrefu sana, na mawazo ya mwanzo ilikuwa meli hii tuiuze sambamba na zile meli nyingine za MV Maendeleo, ndo maagizo yalivyokuwa pale mwanzo. Lakini kwa sababu ya bei iliyofikia meli ilikuwa ni ndogo sana ukilinganisha na bei ya ununuzi wa meli hiyo, serikali iliona hakuna haja ya kuendelea na kuiuza meli hii. Kwa uamuzi ulibadilika na badala yake serikali ikaamua meli hii ifanyiwe matengenezo makubwa, na ndipo tulipoingia mkataba na kampuni ya Korea ambayo inaitwa Koje, kampuni ya Koje, karibu ya dola 3,800,000 na kidogo. Kwa walianza matengenezo, na wakati ule tulitarajia pengine mwezi wa Septemba mwaka 2024 ingelikamilika matengenezo yake. Lakini kwa nini imechelewa hadi tukafika leo? Kwa sababu wakati wanafungua nje walikuta vifaa vingi ndani mle vimeharibika, na kadiri walivyokuwa wanaendelea na matengenezo walikuwa wanakuta vifaa vinahitaji kubadilishwa kile hichi, na kwa maelezo niliyoyapata ni kwamba ilibidi kuagizwa spare karibu mara 78. Maana unakuta hichi leo kinafungwa, ukianza kutest unakuta mengine unaagiza tena, na ile kuagiza vile vifaa navyo inachukua muda. Kwa hiyo ndio sababu ya kwamba tumechelewa kutoka Septemba 2024 hadi leo Januari 2025. Sababu kubwa ni hiyo. Meli ilikuwa na matengenezo makubwa, vifaa vingi viliharibika kutokana na meli kukaa sana nangani, na bahati nzuri wakaweza wataalamu hawa kuirudisha meli hii kwa kuweka vifaa vipya vinavyohitajika, na hadi leo tunaweza tukasema kwamba matengenezo kwa hapa Zanzibar yameshakamilika. Imefanyiwa sea trial, kujaribiwa kwa safari za hapa ndani katika bandari yetu hii karibu mara tatu, na leo hii ni mara ya tatu. Katika hatua tofauti inajaribiwa, lakini inakutwa kuna matengenezo madogo, inafanyiwa matengenezo. Lakini leo kwa mujibu wa captain anasema meli yake imekamilika matengenezo na haikuwa na hitilafu yoyote kuja katika ukuta huu wa namba 3. Sasa kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kwamba kuna matengenezo ya deck chini, ambako hayo lazima meli ipelekwe chelezoni. Tulifanya majaribio ya kupeleka chelezo chetu kilichopo Mangapwani, lakini hatukufanikiwa. Kwa hiyo lazima tupeleke chelezoni Mombasa, na tayari tumeshalipa kule chelezoni advance payment, malipo ya awali. Tunasubiri sasa wao watupe siku ya kuipeleka meli hii kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo kule chini, kufanyiwa kwanza inspection chini ikoje, lakini pia na kufanyiwa matengenezo pamoja na kupiga rangi ili sasa meli hii ianze kufanya kazi zake rasmi. Lakini kubwa na ambalo nataka kuwajulisha wananchi kwamba tunatarajia kufanya sea trial refu sasa katikati ya mwezi wa Februari, ambayo meli hii tutaipeleka mpaka Pemba, na tunatarajia kutoka Pemba, kama mambo yetu yatakwenda vile tulivyopanga na kupata slot kule Mombasa, basi meli inaweza kuondokea kule Pemba kwenda Chelezoni Mombasa moja kwa moja.
Tegemeana na mategemeo ya huko, lakini tunatarajia mwezi wa Machi wakati wowote meli hii itarudi na kuanza safari zake za kuchukua abiria baina ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba.
Meli hii ya MV Mapinduzi 2 ambayo yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na mizigo ya tani 200 ipo katika matengenezo ambapo ilisitisha safari zake kwa takriban miaka 4 hivi sasa.
Hili meli meliona ilivyokaa hilo halina hata kupitisha upepo, vioo kila pahala. Kwa hivyo moisture nini nini, mambo mengi yanaingia. Sasa baada ya kuja amua sasa tengeneza sasa, ndio hayo ndio usikia tukaagizia pia mara mia ngapi, mara ngapi, 75 na zinazidi hapo, kwa sababu vitu vingi nao vinaambukizwa. Baada ya injini moja ikaja na injini ya pili, ikaja na majenereta moja, ikaja na la pili, ikaja na emergency generator, ikaja na motors, ikaja sijui na pump, yanaingilia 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 yanaingiliana mpaka system ya hii meli inavyoendeshwa ni system ya kisasa, inaendea wanaita wenyewe automation, inaendea fully automatic. Kuna vitu vyake vya modules zile nini electronics ndio kufanya kazi. Sasa zile ni kadi tupu. Sasa na kadi nazo pia zikaharibika. Kile unaiambia yani inakuwa yani system ya meli kuiendesha memory yote imepotea. Ndio kabisa sasa hakuna anaweza kuifufua zile, lazima waitwe wenyewe. Hao washatengeza engine kila kitu zimeisha. Lakini waje wenyewe wasili waliotengeneza hizi engines ambazo wao wanaweza kuifufua ile memory wakai boost ikaja tena uhai. Ndio kaja kaitwa kafanya ile, ndio zote trial zetu tulizifanza na ndio mpaka tunaitumia system hiyo hiyo na tuko hivi. Kwa hivyo sasa hivi tuko vizuri tu, yalobakia ni mambo hayo, mambo madogo madogo tu ya kuweka eka sawa. Tubadilishe cover za viti, tubadilishe cover za kitu gani, tutengeneze na hichi na huku AC inafika au haifiki, tuongeze hichi, mambo ya kawaida. Lakini cha msingi cha kufanza meli iwe inafanya kazi ni kwenda kuipandisha, tukathibitisha chini, tukabadilisha seals ambazo zinatakiwa kila baada ya miaka 10 zibadilishe. Sasa hivi ina miaka 9 na huu utakuwa wa 10 tena toka 2016. Kwa hivyo seal zibadilishwe. Tukishabadilisha seal, tushacheki chini imekwisha, meli itakuwa hapo imekamilika.